Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani tunavyoweza tukadesign 3D logo animation kwa kutumia program ya Adobe After Effects. Na ninaposema 3D logo animation itakuwa inaonekana kama hivi. So vitu vya kuzingatia kabla hujaanza kufuatilia tutorial hii, hakikisha unatumia Adobe After Effects kuanzia toleo la CC 2015 na kuendelea, lakini hata kama una toleo la chini kidogo unaweza ukaendana na mimi, japokuwa kuna baadhi ya tools na muonekano vitakuwa vinatofautiana. Cha pili nitatumia plugin ya Element 3D. Hakikisha umedownload plugin ya Element 3D ili uweze kuendana na mimi. Na cha mwisho kabisa tutatumia pia program ya Adobe Illustrator katika kuitrace logo yetu ili tuweze kuifanyia kazi. So cha kwanza kabisa nitafungua program ya Adobe Illustrator. Nitaenda file new, kisha na file new nitaweka resolution ya 1920 kwa 1080, nita create. Umeona? Baada ya hapo nita create new layer. Layer ya 1 nitaipa jina background, na layer ya pili nitaipa jina logo. Kwa nitahakikisha nime highlights kwenye layer namba 2, kisha nitaenda file, place logo ya Tigo kama hivi, hakikisha nime place kubwa kama hivi, kama hivi. Sawa, baada hapo utaenda image trace. Kisha enda image trace, maana yake tumeweza kuitrace, kuibadilisha kutoka kwenye picha kuwa katika editable vector. Baada hapo utaenda expand, na ukishaenda expand uta right click uta ungroup. Baada ya ku ungroup utaenda utasema select same fill color, ambapo ita select rangi yote nyeupe, afu utabonyeza delete kwenye keyboard yako. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunakuwa na layer hii ambayo inakuwa ina rangi hiyo. Kwa nitaenda nita place, nitaenda nitaweka rangi nyeupe kama hivyo, kisha nita create, nita select kwenye layer ya background hii, nitachora background, ambapo kuchora kwake nita double click alafu nitaandika 1920 kwa 1080, nitaweka okay, nitaiweka hapa hivi. Kisha nitaenda kwenye gradient, nita apply gradient kama hivi, nitaenda ka 0, nitaweka iwe round kama hivi, umeona kama hivi, sawa. Na huku nitaanza nitabadilisha sasa, nitaweka rangi ambazo nitazihitaji mimi niweze kuzitumia. Kwa nitaenda hapa nitachora shape mbili za rangi kama hivi. Ya kwanza nita double click kwenye sehemu ya color na nitaandika color code ambazo zinawakilisha rangi ya Tigo, ambapo nitaandika sasa 3C 66 DA. Nitaweka okay. Okay, narudia tena 3 3, ni 3C 66 DA. Kikosea lazima izingue. Yapo hiyo la color 1. Nitaenda nitasema add kwenye swatches. Umeona, nitaenda tena color 2. Nitaandika hapa, nita double click kisha nitaandika 1 D 1 6 6 6, nitaweka okay kama hivyo, kisha nitasema add hivyo. Kwa hiyo nikirudi kwenye gradient tool yangu, nita double click hapa, nitaweka rangi hii, na nita double click hapa, nitaweka rangi hii kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa kama hivyo. So kinachofuata ni nini? Nitahakikisha nimeenda nimesema save as. Okay, kisha nitaenda nitaipa jina labda Tigo logo kama hivi. Nitaweka save, umeona, nitaweka okay. Kisha nimezidelete hizi, nita save kama hivyo, sawa. Baada ya hapo nitaenda kwenye After Effects, nita double click, kisha nitaenda ku import logo yangu ambayo ni hii. Logo yangu ni hiyo, nitabadilisha, nitasema badilisha kutoka kwenye footage kwa composition, retain layer size, kisha nitaweka imports kama hivyo. Baada ya ku import nita double click, kwa composition yetu itakuja kama hivi. Kwa nitahakikisha logo iko center, ambako nitaenda kwenye sehemu imeandikwa align na nita align center kama hivi, sawa. Sasa utaizima alafu uta right click, umeona, utasema create solid layer, nitaipa jina logo, alafu nitaipa jina Tigo kama hivi. Alafu nita create tena new solid, hii nitaipa jina element 3D kama hivyo. Tutaweka okay. So utaenda kwenye effects, video copilot, element 3D. Nitabonyeza caps lock ku release, nitaizima hii. Sasa iko hivi, tunataka hii logo ibadilishwe iwe katika mfumo wa 3D kwa kutumia plugin Element 3D. Tunafanyaje? Tunaenda kwenye Element 3D, kisha tunaenda kwenye sehemu imeandikwa custom layer. Sasa kwenye custom layer kuna text and mask, alafu kuna custom texture. Tutaenda kwenye custom text. Tukishaenda kwenye custom text, tuta select logo yetu ambayo ni logo kama logo hiyo ambayo ni hii. Sasa tukienda kwenye scene setup huku tunaenda sehemu imeandikwa extrude. Sasa ukishaenda kwenye extrude unaweza ukaona Adobe Element 3D ime extrude lakini haileti chochote. Sasa ili kuepuka tatizo hili ni kwamba bahati mbaya bahati nzuri Element 3D haiwezagi kubadilisha faili la AI hili kulibadilisha kuwa katika 3D. Badala yake ina uwezo wa kutrace picha ama solid layer. Kwa tunafanyaje? Inabidi logo yetu tuichore manually. So unatengeneza solid layer kama hivi, kisha unaanza kutrace, maana kwa kufuatisha ile logo yetu ya Tigo jinsi ilivyo ambayo iko hivi, unabidi utrace kwa kutumia pen tool. Lakini kwa kazi kama hiyo itatuchukua muda mrefu na tunaweza tusiwe sahihi kama tunavyohitaji. So unafanyaje? Washa layer yako ya Tigo, logo Tigo ambayo tumetengeneza, ambayo kiufupi hii layer ni solid layer. Okay, ni solid layer. So tunataka tu trace, tuna trace tunafanyaje? Wakati umeselect logo layer yako ya solid, umeona? Nenda kwenye Adobe Illustrator, kisha lock kwanza huyu, kisha nenda kwenye sehemu ya direct selection tool, select hiyo tool, kisha iselect hii logo, manake uselect point zake. Usije ukaenda ukaselect hivi, hapana, select point zake hivi. Kisha select point zake, nenda edit copy, alafu nenda kwenye Adobe After Effects, nenda edit paste kama hivi. Umeona? Kwa hiyo manake nini? Ni kwamba imetuchorea kila kitu. Manake tumechukua point za kwenye Adobe Illustrator tumekuja kuzihamisha kwenye Adobe After Effects, kwa sababu hizi ni program ambazo zinaendana. Kwa hiyo unaweza kuona tumeweza kuchora kwa urahisi. Kwa hiyo nitahakikisha nitaenda huyu logo wa chini nitamdelete. Hatumuhitaji tena, tunahitaji tu logo huyu. Kwa hiyo nitaenda kwenye align, nitahakikisha amekaa center inavyotakiwa kama hivyo. Kwa hiyo nikienda kwenye Element 3D nikasema custom text and mask, nikaweka logo Tigo, umeona, kisha nikaizima hii, unaweza ukaona tuna kitu hapa. Sasa hii ndo object yetu ya 3D. Unajuaje ni 3D? Unachotakiwa kukifanya ni ku right click kwenda kwenye new, afu sema camera, kisha hii kamera ipe jina main cam kama hivyo. Unaweza ukacheza na milimita 35, milimita 50, it's okay. Kwa hiyo nitaweka okay.
Kwa ukienda kwenye camera tool, ukirotate unaweza ukaona hii ni object ya 3D. Kwa nitaenda undo orbit, nitaenda nita save. Unaona kama hivyo. Sawa. Kwa nitarudi tena kwenye element 3D, nitaenda scene setup kama hivyo, unaweza ukaona. Sasa vitu ambavyo tunabidi tutadefine ni kwamba tutaenda kwenye extrude model, nita select bevel. Nikishaenda kwenye bevel nitasema extrude level yake iwe ni 2.5 kama hivyo unavyoweza kuona, au unaweza ukaandika 2 2 kama hivi inatosha. Umeona. Kingine utaenda kwenye sehemu ya extrude model, utarudi kwenye path resolution utaweka ultra, lakini kama kompyuta yako ina graphics card ndogo unaweza ukaweka high, lakini kwa mimi kwa sababu ni nani naweza nikaweka ultra au extreme. So be careful, kwa makini sana, kwa sababu ukioverdo kama graphics card yako ni ndogo ita crash. Kwa sababu mimi ukiangalia hapa unaweza ukaona graphics card yangu ina uwezo wa kuhandle MB 4000, maana yake 4 GB, na hii kazi niloifanya hapa tayari ishakula MB 1300. Kwa hiyo kama ukifanya afu ikafika MB 4000, maana yake possibility ya kucrash ni kubwa. Sawa, hicho cha kwanza. Cha pili ambacho natakiwa kuhakikisha ni kuangalia tu hivyo na vitu vingine. Unaweza ukabadilisha rangi kama unahitaji, lakini kwa sisi hapa hatuhitaji kubadilisha rangi. Kwa hiyo kinachofuata sasa, toa draft texture, click hapa, nenda show ambient occlusion. Okay, unaweza ukaona ishaanza kuwa slowly. Sawa. Sasa kama nilivyokuambia, tunataka tufanye animation, na tunataka tufanye animation maana yake tunataka kipengele kimoja kimoja kiweze kuanimate. So tunafanyaje? Maana yake tunabidi tuitengenezee mazingira After Effects, kila kipengele kiwe kina control zake za kuweza kufanya animation. Maana yake kuwe na rotation, position. Kwa maana gani? Kwa mfano nikiweka okay, halafu nikaenda sehemu labda ya group 1, unaweza ukaona nikienda kwenye sehemu ya kuanimate, let's say particle look, nope, nikienda kwenye axial channel, channel 1, nikaenda labda kwenye position, unaweza ukaona vitu havimove vile inavyotakiwa, ni kwa sababu hatuja assign control. Kwa nitaenda nitasema hapa iwe 0 na hapa iwe 0 kama hivyo. Pia nitaenda kwenye preview, nitapunguza resolution, nitaweka quarter, na hapa nitaweka quarter kama hivi. Kwa maana yake nikirotate hivi iwe smooth. Unaona kama hivyo. Nitarudi tena kwenye scene setup. Sasa tunawezaje kuassign hizi control za rotation, position? Naenda kwenye bevel, nenda sehemu hii ambayo imeandikwa mesh view. Ukienda kwenye mesh view unaweza ukaona kila kipengele kina vidude vyake. Kwa hiyo nitaanza path moja moja, nita select. Nitaanza na T. T nitasema aende axial channel number 1, maana yake aende kwenye group namba 1 la animation. Nitaitafuta herufi inayofuata ambayo ni I. I nitasema aende axial channel number 2. Umeona? Nitatafuta na dot yake nayo nitasema iende axial channel number 2. Inayofuata ni herufi G. Nitasema aende axial channel number 3. Afu anayefuata ni O, axial channel number 4. Afu anayefuata mwingine ni hivi vidoti vya juu, nitasema axial channel number, nitasema aende number 5.
Alafu wa chini yake ambaye huyu aende auxiliary channel number 6. Baada hapo nitaweka okay. Umeona, nitaenda save. Unaweza ukaona namba hii imesogea mbele, manake itakuwa ni huyu tulisahau kumrudishia 0. Oops. Do. Anyway. Yep, hapa inabidi iwe namba 1. Yep, kama hivyo. So sasa hapa tunabidi tuanze kufanya animation yetu. Kwa hiyo tutaanza kwenye channel namba moja moja. Maana yake tuna channel namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 ambazo tumezifanyia setup ya kuweza kufanya animation kwenye program, kwenye plugin hii ya Element 3D. Kwa unachokifanya nitaenda mpaka kwenye sekunde ya kwanza, nitaenda kwenye auxiliary channel, nitaenda kwenye sehemu ya position. Kwa hiyo tunataka ni move kwenye Z position. Kwa nini ni Z? Ukiangalia kwenye After Effects ni kwamba ukienda kushoto au kulia, kushoto au kulia ni X position, juu chini ni Y position, mbele nyuma ni Z position. Kwa hiyo sisi tunataka tuende mbele au nyuma, ambapo ukienda hivi ni nyuma, huku ni mbele, huku ni nyuma, huku ni mbele. Sawa? Kwa hiyo nitaenda nitasema do change. Sawa. Nitaweka keyframe kwenye Z position, kisha nitarudisha nyuma, nitaandika -7 kwanza niweze kuona. Yep, kama hivyo -7. Baada ya hapo nishaona aha, kumbe ina move hivi. Nitaenda sasa kwenye rotation. Nita expand, kisha nitataka ni rotate kwenye Y position. Kwa maana gani nataka rotate hivi? Umeona? Kwa hiyo nitaweka keyframe kisha nitarudisha nyuma. Nitaenda hapa kwenye moja hapa kwenye 0 nitaweka -1 kwa sababu nataka i rotate. Tunahitaji Kiingereza clockwise, nataka iende clockwise, yeah, kama hivyo. Kwa sababu nishapata huyu mmoja, nitabonyeza U, nita select hizi, nita right click, nitasema easy easy. Kisha nitaenda kwenye graph editor. Maona nitaanza na position. Kwenye position hakikisha umetoka kwenye speed graph nenda kwenye value graph. Manake nini? Nataka animation yangu ya hii T iwe iende, alafu kadri linavyosogea mbele kidogo iwe smooth. Kwa hiyo nitakachokifanya nitashikilia shift kisha nitaivuta hii handle, na nitashikilia shift na nitavuta hii handle ya chini. Kwa hiyo itakuwa inaenda hivi. Umeona kama hivyo. Ngoja nipunguze kidogo hii handle. Kwa hiyo yep, kama hivyo iwe smooth. Kisha nitaenda kwenye rotation, napo nitataka iwe hivyo hivyo, kwa maana hivi, fuku iwe kubwa kama hivi. Umeona kama hivi. Umeona? Labda huko nitapunguza kidogo kama hivi. Sawa, hapo iko fresh. Kwa hiyo nitakachokifanya nitarudi kwenye normal editing. Sasa hapa tutafunga auxiliary channel namba 1, tutaenda auxiliary channel namba 2. Utaenda kwenye position ya Z, utaweka keyframe afu uta double click. Sasa hapa baada ya ku double click utairudisha kwenye moja hapa, utacopy position, copy, kisha uta select Z position ya auxiliary channel number 2, utabonyeza V, maana una paste. Alafu utaenda utacopy rotation animation yake, utabonyeza control C, utaenda kwenye rotation ambayo ni kwenye Y, utaweka keyframe, after double click utabonyeza paste.
Kwa hiyo ukiangalia animation yetu itakuwa inaenda hivi. Umeona kama hivyo. Sawa. Hapo tumetoka kwenye auxiliary channel number 2 ambayo ni huyu. Kwa hiyo tutaenda auxiliary channel number 3, nako tutafanya hivyo hivyo. Tutaweka keyframe kwenye Z position, alafu uta double click. Utaenda hii ya juu uta copy, uta double click ya chini uta paste kama hivyo. Kisha utaenda kwenye rotation. Kisha enda kwenye rotation, utabonyeza keyframe, uta double click, uta copy animation ya rotation, control C, uta double click kwenye Z, paste kama hivyo. Utaendelea tena kwenye auxiliary channel number 4 ambayo ni hii, utabonyeza, utaweka keyframe, uta double click, umeona. Kisha double click, uta copy position, utapaste kwenye Z position ya chini yake. Kisha utaenda kwenye rotation, uta double click kwenye Z, utaweka keyframe hapo, utacopy hii Y position ambapo ni oops, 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 oops. Kuna kitu nimekosea. Kuna kitu nimekosea hapa. Anyway, maana inabidi iwe Z Y Z Y. Kwa hiyo nitaenda kwa huyu, nitacopy huyu, nitapaste hapa. Alafu nitarudi kwenye, kwa sababu ni Z Y Z Y, kwa nita double click huyu ambaye ni kwenye auxiliary channel number 3 ndo tulipofanya majanga hapa, ambapo huyu sasa, huyu nitabidi nizime. Nikishazima nitaweka keyframe, nita double click huyu, alafu nita paste hapa, maana yake Z Y kama hivyo. Sawa, kwa ni Z Y. Okay, sawa. Okay, ngoja do. Okay, so unabidi uwe makini kwa maana kila ukuwe na auxiliary channel 1 Z 1 Y 2 Z 2 Y 3 Z 3 Y 4 Z 4 Y. Tunaenda kwenye auxiliary channel namba 5 ambapo ni huyu. Tuta double click kwenye Z position, nitaweka keyframe after double click kama hivi. Maana yake nitaenda nita copy Z position, kisha nita click kwenye Z position ya channel number 5, nita paste. Kisha nitaenda kwenye rotation. Kwenye rotation ni kwenye Y, nitaweka keyframe, nita copy ya position, umeona, nita double click, nita paste kama hivyo. Nitarudi kwenye namba 6, nitaweka keyframe, kisha nita double click, nita copy, nitaenda kwenye Z6, nita paste. Nitarudi kwenye rotation, nita double click kwenye Y, nita copy Y, nitaenda nita paste hapa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku animation yetu inakuwa inaenda kama hivi, umeona? Sawa. Kama haupati muonekano kama huu, basi inabidi uzingatie keyframe zako ulivyoziweka, ambapo nimesema kwamba logo yetu tumeigawa katika vipengele 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na kila kipengele lazima ufanye animation katika rotation na position. Katika position nimeonyesha hapo unavyofanya rotation na katika unavyofanya keyframing, na kwenye Z nimeonyesha unafanyaje keyframing yake, yani kwenye rotation na position. Kwa hiyo mimi nilichokifanya hapa, nimefanya animation katika keyframe, nimefanya animation katika element moja tu, na ni kwa sababu nataka kuwe na consistency, nataka muonekano wake ufanane, kusiwe na utofauti. Ndio maana nikaamua nikacopy na kupaste keyframe points zake katika kila element, ambazo element ziko sita. Kwa hiyo unaweza ukaona nime copy paste, copy paste, copy paste. Ingekuwa sio hivyo, basi tungefanya animation tena upya katika kila kipengele, ambako kuna sehemu lazima namba zingezidi, kuna sehemu namba zingepungua. Kwa hiyo animation yetu isingekuwa na consistency na ingetengeneza kitu ambacho sio professional, ndio ninachomaanisha. Sasa tumeshafanya hivi, lakini ili iwe inapovutia zaidi, tunabidi tuanze ku offset. Na katika package yangu ya Adobe After Effects, kuna kwenye ile ya motion graphics, nadhani utakumbuka nilisema kwamba kitu kimoja hapo ambacho kinaweza kikamfanya mtu aone animation yako ni complex, yani inachanganya sana wakati wa kutumia nguvu nyingi. Technique moja hapo nilionieleza ni offset, na nikaonyesha kabisa mifano ya jinsi ya ku offset na aina zake. Kwa hiyo nadhani hapa mnaonifuatiliaga kwenye package yangu ile mtakuwa mnaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo tutaanza hapa, tutaanza kufanyeje ku offset, ambapo nitaenda tab, utahesabu tu utakliki page down 1 2, manake frame 2. Utaselect huyu, utasogeza mbele mpaka hapa, utabonyeza tena page down mara mbili, utamsogeza huyu hapa hivi, utabonyeza tena page down mara mbili. Kwa makini select tu zile zinazohusika, bonyeza tena 1 2, bonyeza tena 1 2, mselect huyu wa chini. Sawa. Sasa unaweza ukaona, lakini kitu ambacho tunakutana na changamoto nacho ni kwamba herufi G inaonekana. Kwa kama inaonekana tunafanyaje? Inabidi tuiongezee settings zake, ambayo nadhani ni kwenye auxiliary channel number 3 kwenye position, ambapo ni hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuselect hii position na kisha kujaribu kuivuta ipotee kabisa, lakini pia utarudi kwenye graph editor, utaangalia iko sawa sawa, iko sawa. Kwa hiyo utaplay kama hivi, umeona? Sawa, mpaka hapo iko fresh, iko fresh kabisa. Kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kuboresha. Anyway, huyu background naona kama hajakaa sehemu sahihi. Ya, yuko sehemu sahihi, yuko sehemu sahihi na yuko sehemu salama. Unaweza ukaiscale kidogo 102, maana naona kama okay, yep, kama hivyo sawa. Kingine ambacho unaweza ukakifanya hapa ni kwenda kwenye element 3D, close the auxiliary channel. Baada hapo utaenda kwenye sehemu ya rendering settings, naenda kwenye physical environment, naenda show background hiyo hapo. Baada hapo nitaongeza exposure, maanake sitaki kutumia lighting techniques yoyote. Kwa nitaenda nitaweka exposure kama hivyo, kisha nitaenda nitaongeza gamma kidogo kama hivi. Alafu nitaenda kwenye rotation environment, nitajaribu kurotate hapa hivi kama hivi, nataka itengeneze. Sometimes unaweza ukaifanyia hata animation kama hivi, umeona. Labda tuanzie hapa 25, weka keyframe kwenye 0, nenda mpaka labda kwenye 3, kisha kwenye 3 ya animate tu kidogo hivi kupata ile Highlight fulani hivi kama hapo hivyo, kisha utazima hapa hivi, maanake iwe hivyo sawa. Haya, kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kwenda kwenye ambient occlusion, tia tiki, kisha tia tiki, badilisha, weka ray trace. Kama hauna ray trace unaweza ukaacha tu hivyo hivyo, umeona. Na kingine ambacho unaweza ukasema hapa ni kwenda kwenye sehemu ya okay, output enhancement sampling, manake na ongeza sampling zake hizi, utaweka save. Na hivi ni vitu ambavyo unabidi uwe makini sana, kwa sababu ukivizidisha tu program ina crash. Kwa hiyo nitaweka 16, super sampling nitaweka 2 kama hivyo. Kwa hiyo hapo nakuwa nishamaliza. Kingine ambacho nitakifanya cha muhimu sana kwenye animation yetu ya leo au tutorial yetu ya leo ni kwamba unachotakiwa hapa ni kwenda kwenye sehemu ya hapa ambapo inasema enable motion blur, kufanya vitu vyetu viwe more realistic, na kisha nitaenda kwenye element 3D nitatia tick sehemu ya motion blur kama hivyo. Kingine pia, ili animation yetu isiwe static, utaenda kwenye main cam, utaenda kwenye position, uta separate dimensions, kisha utaweka keyframe kwenye Z position, nenda mpaka kwenye nani ya tatu kama hivi, kisha anza kumove kidogo tu kama hivi, uta right click easy easy, na ukienda kwenye position, tunachotakiwa kufanya ni kwamba animation yetu ianze kwa speed alafu iwe inaingia slowly kama hivi, manake kamera idake faster faster, kwa sababu vitu viko kwenye motion, idake faster na iende taratibu inaifuatizia, kwa maana ukiangalia kwa haraka haraka hutojua kama kamera ina move, lakini kamera ina move, na kwa sababu tumeweka motion blur kama hivyo itafanya animation yetu iwe slow, lakini iwe na ule muonekano ambao tunaita realistic. Umeona kama hivyo, umeona kamera hapo ina move, ila huwezi kuiona. Umeona? Yeah, ndio hivyo tu. So baada hapo mimi nitakachotakiwa kukifanya kingine ni kwenda kwenye quarter nikaweka full kama hivyo. Nitaenda kwenye nako kwenye preview nitaweka full, na baada hapo nitaenda kwenye composition, pre-render, nitabadilisha settings, nitaweka quick time movie, input nitaweka none, nitaweka okay. Nitabadilisha location, nitaweka kwenye F, save to subfolder, Tigo, nitaweka okay, kisha nitabonyeza render. So itachukua muda, inategemea pia na settings ambazo umeziweka kwenye nani yako na nani yako. Kitu ambacho nimenotice ni kwamba kuna hizi hapa, kwa nitaenda nita stop ambazo sizitaki kuziona. Kwa nitafanyaje? Nitaenda kwenye Tigo, nitaenda mpaka sehemu ambako naziona hizi zigzag ambapo ni hizi. Nitaenda kwenye project kwenye 16, nitajaribu kuweka floating, nitaweka okay.
Sawa, kwa namna moja ama nyingine imepunguza. Umeona? Kwa nitaenda kwenye pre-render tena, nitabadilisha settings, quick time, none, okay, save, yes, replace, render. Okay, na mwisho kama unavyoweza kuona kitu kama hicho kimeweza kutokea kwa kutumia program tu ya Adobe After Effects na msaada wa Element 3D, kitu ambacho unaweza ukakifanya pia kama una program ya Cinema 4D au 3ds Max. Asante sana kwa kuangalia video hii na tukutane tena wakati mwingine, lakini nitashukuru sana kama ukisubscribe katika channel hii ili uweze kujifunza vitu vingi zaidi.